Ya na karibu ndugu mtazamaji katika mfululizo wa masomo haya yanayohusiana na afya kutoka Erastobe Food Product. Ya, nipende kukaribisha tena katika mwendelezo wa masomo yetu yanayohusiana na afya. Natumai una afya njema kabisa. Mtu anauliza swali, anataka ajue tiba ya eye bags ama uvimbe chini ya macho. Unakuta chini ya macho kuna kuwepo na inavimba namna hiyo, ya inavimba eneo hili tunaita eye bags ya ama uvimbe chini ya macho. Ni tatizo ambalo ni common sana, unaona, na kwa wanawake wengi inatokea sana. Kwa hivyo anataka apate tiba ya eye bags ama uvimbe chini ya macho. Mara nyingi husababishwa baada ya tishu kuvimba, lakini pia inaweza kapelekewa na uchovu, kukosa usingizi, unaona, lakini pia uzee, kuzeeka, msongo wa mawazo inaweza kapelekea tatizo hilo. Sasa namna gani unaweza ukapambana na tatizo hili? Kwanza kabisa inatakiwa uwe na chai ya green tea, yani chai ya mti wa kijani, chai ya kijani ambayo inapatikana maeneo mengi sana. Ukipata green tea ni nzuri sana, ina tabia ya kupunguza uvimbe. Inatakiwa usage majani yale ya green tea. Ukipata fresh ni nzuri zaidi, au ukipata ambayo tayari yako kwenye tea bags, Yaani zile ambazo tunachovya, zile bags ambazo tunachovya kwenye chai, basi pia unaweza ukatumia ile, sio mbaya. Lakini ukipata mbichi ni nzuri zaidi. Unaweza ukachukua hiyo tea bags then ukailoweka kwenye maji ya moto, baadaye ukabandika eneo hilo. Unaweza ukatumia bandage fulani kushikilia pale, unaacha kama dakika 10 hadi 15, ama ukipata ile mbichi saga vizuri, alafu iwe laini, alafu bandika katika uvimbe vizuri kabisa, acha ikae dakika 10 hadi 15, alafu nawa. Kila siku utatumia mara mbili, itakusaidia sana kuondoa uvimbe chini ya macho ama eye bags. Lakini tiba namba 2 pamoja na kutumia tango cucumber. Tango ni nzuri sana, ina tabia ya kuondoa uvimbe. Kwa hivyo unaweza ukachukua tango ukakatakata vidogo vidogo, baadaye ukasaga vizuri, ukapata tope la tango, then ukabandika kwenye uvimbe, sehemu iliyovimba vizuri kabisa, ukaacha ikakaa dakika 10 hadi 15. Unaweza ukatumia tiba hii kutwa mara mbili mpaka pale utakapopona. Ni nzuri sana kwa tatizo hilo. Lakini tiba nyingine pamoja na aloe vera, unaweza ukachukua aloe vera gel, ile nyama yake ya ndani, alafu ukasaga vizuri, ukaweka chini ya, ukaweka kwenye uvimbe, angalau ikakaa dakika 10 hadi 15, then ukanawa. Pia itakusaidia sana kuondoa eye bags. Lakini tiba nyingine unaweza ukatumia maji ya rose, tunaita maji ya waridi. Ni nzuri sana, upooza, utuliza na kuondoa uvimbe chini ya macho vizuri kabisa. Kwa hivyo unaweza ukachukua kipamba kidogo ukachovya kwenye maji ya rose, then kama unajikandia vile unaweza ukatumia asubuhi na jioni, ama kutwa mara tatu kama una nafasi. Fanyia massage wewe mwenyewe kwenye uvimbe pale, itakusaidia sana kuondoa uvimbe chini ya macho na utakaa vizuri. Lakini pia mint ama mnanaa ni nzuri sana sana kwa tatizo hilo. Unaweza ukachukua majani fresh ya mint then ukasaga vizuri. Baada ya kusaga vizuri, ukachukua hilo tope then ukaweka, ukapaka ama ukabandika chini ya jicho penye uvimbe, ukaacha ndani ya dakika 5 tu, alafu ukanawa. Kwa hiyo tumia tiba hii kutwa mara mbili, fanya hivyo, itakusaidia sana mpaka pale uvimbe utakapotoweka. Na tiba nyingine nzuri ni pamoja na kuchukua irojorojo, mchanganyiko wa kitunguu saumu, kitunguu maji pamoja na mafuta ya zaituni ama mafuta ya mbarika, kimaana ya castor oil, unavimix pamoja, unachanganyia, inakuwa kama mafuta fulani, tope fulani, then una apply ama unapaka kwenye uvimbe wako vizuri kabisa, unaacha inakaa dakika 10 hadi 15, alafu unanawa vizuri kabisa. Kwa hivyo utafanya hivyo mpaka uvimbe utakapotoweka ama mpaka pale utakapopona, itakusaidia sana. Na kwa siku ya leo, ndugu mtazamaji, sina la ziada. Nilikuwa nakuelekeza namna ya kuondoa eye bags kwenye macho yako. Kwa hivyo tumia hizo tiba, itakusaidia sana. Usisahau kusubscribe, kushare na comment ili watu wengine nao waweze kupata elimu hii. Asanteni na tukutane katika video nyingine. Bye bye.